Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo limekuwa na habari motomoto kwa siku hii hapa ya leo. Ukurasa wa mbele, picha kubwa ama habari picha inamuonesha Shabalala, huku ikisema kuwa usajili wa Shabalala, baba afichua siri, adai haikuwa rahisi kutua Young Africans, aitaja Simba. Ukurasa wa pili. Hii ni mara baada ya beki kisiki, beki mkongwe wa Tanzania Mohamed Hussein Shabalala ambaye amecheza Simba Sports Club kwa takriban misimu 10 kwa mafanikio makubwa kwelikweli, akiamua kutimkia Young Africans baada ya kutamatisha mkataba wake. Sasa baba mzazi amefichua kuwa haikuwa rahisi kutoka Simba kwenda Yanga. Kasome kurasa wa pili kwa kina kwelikweli, hujue ni kwa namna gani haikuweza kuwa rahisi, maana wachezaji wengi wa Simba ambao wamekuwa wakitimkia Young Africans na ni wachezaji wachache sana ambao wamekuwa wakitoka Yanga kwenda Simba namna hiyo. Lakini pia Mo awavimbia Waarabu, kocha afichua dili la Yakubu, kipa wa mpira Yakubu Suleimani katika mechi 4 za Chani ameruhusu bao moja tu. Huyu ni kipa ambaye anatokea JKT Tanzania, watoto wa Mbweni pale vijana wa Masau Bwire namna hiyo, wakiweza kumhitaji naye akawe ni sehemu ya magolikipa kwa ajili ya kuweza kulinda lango la klabu ya Simba kuelekea msimu wa 2025-26 wa ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na mashindano ya klabu bingwa ama ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia jicho la moyo la Edo Kumwembe anasema kuna Nigeria ya Osimhen na kuna hii ya Chani. Kasome kurasa 15 akimaanisha nini? Ikumbuke Nigeria ameweza kuondolewa hatua ya makundi katika michuano ya Chani 2024, lakini pia Chani 2024 Stars ilistahili robo finali. Hayo ni maono ya baadhi ya wadau wa soka wakisema Stars ilistahili. Lakini pia Chani 2024 leo Jumatatu, Afrika Kusini dhidi ya Uganda majira saa 2 kamili usiku uwanja wa Mandela, na hii ni katika kuhitimisha hatua ya makundi kuelekea robo finali kwa baadhi ya makundi ambayo yalikuwa na zaidi ya timu 4, nikimaanisha baadhi ya makundi yalikuwa akiwa na timu 5. Lakini nikihamia kwenye gazeti la Mwanahabari, habari kubwa nasema Stars Morocco kukutana robo finali, na hii ni mara baada ya Morocco pia jana kumlaza DR Congo kwa jumla mabao 3-1, mabao ambayo yalifungwa kiufundi kweli kweli na kutinga hatua ya robo finali. Hivyo basi Stars akiwa kinara wa kundi B atakutana na mshindi wa pili wa kundi A ambaye ni Morocco, huku Kenya akiwa kinara wa kundi A atakutana na mshindi wa kundi B ambaye ni Madagascar. Namna hiyo ni robo finali ya aina gani? Nenda kasome uweze kujua wachambuzi wameweza kuzungumza nini kuelekea mchezo huo Stars dhidi ya Morocco, huku mwalimu wetu wa timu ya taifa akiitwa Hemed Suleiman almaarufu Morocco. Sasa anakwenda kukutana na Morocco na kwa ajili ya kwenda kuoneshana kazi. Lakini pia Ateba ampisha Selemani Mwalimu Simba. Hii ni mara baada ya kuwepo kwa tetesi ama uvumi wa chini chini kwamba aliyekuwa striker wa Wydad Casablanca Selemani Mwalimu ameweza kutolewa kwa mkopo kuja klabu ya Simba, huku Simba wakipanga kumtoa Ateba aidha kwa mkopo ama kumuuza moja kwa moja, lakini ikisemekana kwamba ni lazima nafasi yake ichukuliwe na Selemani Mwalimu, ambapo Simba Sports Club kwa sasa watakuwa wametimiza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni endapo Ateba atatoka. Lakini pia Kapombe apewa mikoba Simba kwa namna gani? Nenda kasome, maana yeye ndiye mchezaji mkongwe aliyebakia pale. Aishi Manula kaondoka, Shabalala kaondoka, waliobaki wote yeye ndiye anakuwa mkubwa kwao. Lakini pia Aucho amfuata kocha Miguel Gamondi baada ya kumalizana na klabu ya Young Africans. Khalid Aucho ameagwa kwa heshima Yanga, sasa anakwenda kufuata mafao Singida Black Stars ambayo inanolewa na kocha aliyekuwa akiinoa Young Africans Miguel Gamondi. Aucho pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemfuata kocha Miguel Gamondi kwenda kufanya naye kazi katika kikosi cha Singida Black Stars, kikosi ambacho msimu ujao kitashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Niseme sina la ziada, jina langu ni Hamza Seifu, Instagram I am Hasech. Usahau subscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.